Dunia we bwana we. Dunia
Duniani mtihani, duniani mtihani, umuonaye leo kesho humuoni.
Bwana twaelezea,
Waelezea kidogo sikitiko la kigogo, kutoa mfano wake kilisema kama mtu.
Bwana twaelezea,
Waelezea kidogo sikitiko la kigogo, kutoa mfano wake kilisema kama mtu.
Allah wa Maulana,
Kilisema kama mtu, Allah wa Maulana, kilisema kama mtu.
Allah wa Maulana,
Kilisema kama mtu, Allah wa Maulana, kilisema kama mtu.
Bwana twaelezea.
Waelezea kidogo sikitiko la kigogo.
Basi inshallah sasa atasimama mwanafunzi ambaye atakwenda kutusomea hutuba ya ufunguzi. Yasin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Yasin bin Maulid, kwa majina naitwa Yasini mtoto wa Maulidi. Qadimtu min Merran, nimekuja kutoka Mererani. Wa ataallam, na ninajifundisha, fi hadhihi almadrasati Ali Badawi, katika madrasa hii ya Ali Badawi. Wa uhibbu, na ninapenda, antakuna maddati, iwe mada yangu, fil khutba, katika kuwasomea khutba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi akmala lana ad-din. Kila sifa njema ni za Mwenyezi Mungu yule ambaye ametukamilishia sisi dini. Waja'ala ummata sayyidina Muhammadin khaira umma, na akajalia umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuwa ni bora. Wa atamma alaina ni'ma, na akatimiza kwetu sisi neema. Wa ba'atha fina rasulan minna, na akamtumiliza kwetu sisi mtume, mtume ambaye ni kutokana na sisi wenyewe wanadamu. Yatlu alaina ayati, anatusomea aya zake Mwenyezi Mungu. Wa yuzakina, na anatutakasa sisi kutokana na makosa. Wa yuallimuna alkitaba wal hikma, na anatufundisha sisi kitabu yani Qur'an na hikma yani hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nahmaduhu, tumhimidie Mwenyezi Mungu, yani tumshukuru yeye Mwenyezi Mungu. Ala ma allama min albayan, kwa yale aliyofundisha kutokana na bayani yani ubainifu. Wa alhama min at-tibyan, na kati ya ilham kutokana na ufasaha. Kama nahmaduhu, kama tunavyomhimidi yeye Mwenyezi Mungu. Ala ma asbagha min al-ata, kwa yale aliyofundisha kutokana na vipawa, kwa yale aliyofundisha kutokana na vipawa yani riziki. Wa asbala min al-ghita, na akatayarisha kutokana na vifuniko. Wa na'udhu bihi, na tulinda kwake Mwenyezi Mungu, min shirrati lasani, kutokana na uovu wa kuemewa yani kukosa fasaha. Wa fudhuhi alhadhari, na fedheha ya kuropoka yani maneno yasiokuwa na maana. Amma ba'd, ama baada yaliyotangulia ambapo ni alhamdu, swala na salam. Fa inna kitabana alquran alkarim, hakika kitabu chetu ambacho ni Qur'ani tukufu. Anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu amekiteremsha, li'arad, kwa malengo, wa ahdafin kathira, na malengo mengi. Fa huwa kitabu ibada, nacho kitabu kinachofundisha ibada. Wa huwa kitabu al-aqida, nacho kitabu kinachoelekeza aqida. Wa ghairuha, na mengineyo yasiokuwa hayo, min al-a'rad al-jammi, kutokana na malengo mengi yaliyomo ndani ya Qur'an. Wa min tilka al-ahdaf, na miongoni mwa malengo hayo, anna al-Qur'an, hakika ya Qur'an, kad hatha ala at-tahabi, imehimiza juu ya kupendana, fillahi azza wa jalla, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Qad qala Allah subhanahu wa ta'ala, hakika amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, al-akhillau, marafiki, yaumaidhin, siku hiyo ya kiyama, ba'dhuhum li ba'dhin, baadhi yao kwa baadhi nyingine, aduun, watakuwa ni maadui, illa almuttaqin, isipokuwa wale watakaomcha Mwenyezi Mungu, yani watakaofanya urafiki kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Waqad jaa rajul, na hakika alikuja mtu, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kaifa taqul fi rajulin, vipi unasema kwa mtu ambaye ahabba qauman, amewapenda watu, walamma yalhaqu bihim, na wala hajakutana nao. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye, almar'u ma'a man ahabba, mtu yuko pamoja na mpendaye. Innal hubba, hakika ya kupenda, min tabi'ati al-insan, ni katika tabia ya mwanadamu.
La yumkinu, haimkiniki, yani haiwezekani, an yaisha al-insana, aishi mwanadamu, biduni an yuhibba, pasi na kupenda. Walhubbu sunni, na kupenda kuliko sunniwa, huwa an yakuna lillahi azza wa jalla, nako kuwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Wal i'lan, ni kutangaza na kujulisha. Qala alayhi salatu wassalam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye, idha ahabba ahadukum akhahu, pindi mmoja wenu atakapompenda ndugu yake, falyukhbirhu annahu yuhibbuhu, basi na amwambie kuwa yeye anampenda. Wa idha rasakha alhubbu, na pindi atakapokita mapenzi, fil qulubi, katika nyoyo, wa thabata fi kulli qalbi, na yakathubutu katika kila moyo, minal mutahabbina, katika wale wanaopendana, swara kullu wahidin minhum, atakuwa kila mmoja katika wao, yashtaku, ana shauku, yani ana hamu, ila ziyarati habibihi wa sadikihi, ya kumtembelea kipenzi chake na rafiki yake. Wa min tabi'ati al-insan, na katika tabia ya mwanadamu, wasajiyati, na tabia yake, idha zarahu man yuhibbu, pindi anapomtembelea yule anayempenda, fa inna hadha almazura, hakika yule anayetembelewa, yakumu bitarhibihi wa tawkirihi, atasimama kumkaribisha mgeni wake na kumtukuza. Fa inna madrasata Ali Badawi, hakika madrasa hii ya Ali Badawi, qad zara al-yawma, hakika ameitembelea leo, kullu man yukinu laha takdir, kila yule ambaye anaheshimu na kuitukuza madrasa hii. Fala budda laha, hapana budi kwa madrasa hii, antakuma bidauriha, kusimama kwa dori lake, atarhibi, dori la kuwakaribisha wageni wake. Fa inna madrasata Ali Badawi, hakika madrasa hii ya Ali Badawi, fatahat lakum, imekwisha kuwafungulia kwenu nyinyi wageni wake, kulla abwabiha, kila milango yake yote. Watakulu lakum, na inasema madrasa hii kuambeni ninyi, bilisani alhali, kwa lisanul hali, yani kwa ulimi wa hali, kama Waarabu wanavyosema lisanul hali afsahu min lisani almaqali, ulimi wa hali ni fasaha zaidi kuliko ulimi wa maneno. Ahlan wa sahlan, karibuni karibuni, fi sahatiha almubaraka, katika uwanja wake huu uliobarikiwa. Asahati tayyiba, uwanja uliokuwa mzuri. Watakulu lakum, na inasema madrasa hii kuambeni ninyi wageni wake, kama qala shair, kama alivyosema mmoja katika shuara, yani mshairi, ya dhaifana, ewe mgeni wetu, lau zurtana, lau ungetutembelea, la wajadtana, ungetukuta, nahnu dhuyuf, sisi ni wageni, wa anta rabbul manzil, la wewe ndiye mwenye nyumba. Fa inna madrasata Ali Badawi, hakika madrasa ya Ali Badawi, muassasatun islamiyya, ni kituo kilichojengwa cha Kiislamu, ash'ariyatul aqida, ambayo akida yake ni akida ya Ash'ariyya, shafi'iyatul madhhab, na madhhab yake ni madhhab ya Imam Shafi'i, sufiyatul mashrab, na mashrab yake ni mashrab ya kisufia, alawiyatul maslak, na tarika yake ni tarikatul alawiyya. Usisat, imeundwa madrasa hii au imewekwa madrasa hii litaalimi nashina, kwa ajili ya kuwafundisha wenye kuinukia, minal ahlina, katika watu wa mji. Walaha nashatatu da'wiyya, na ina madrasa hii nishati ya kidawa. Walaha harakatu taalimiyya, na ina harakati nyingi za kufundisha. Waqad aina'at thimara, na hakika imeinamisha matunda, yani'a, yaliyoinama, wa anlajat, na imeivisha. Wa min tilka thimari laha, na miongoni mwa matunda ya madrasa hii, ana alwaqifu amamakum, ni mimi niliyosimama mbele yenu. Allahumma barik madrasata Ali Badawi, ewe Mwenyezi Mungu ibariki madrasa hii ya Ali Badawi. Allahumma ansur madrasata Ali Badawi, ewe Mwenyezi Mungu nusuru madrasa hii ya Ali Badawi. Wahfadh madrasata Ali Badawi, na hifadhi madrasa hii ya Ali Badawi. Waman fi madrasata Ali Badawi, na walio ndani ya madrasa hii ya Ali Badawi. Amin, amin, amin. Ewe Mwenyezi Mungu tukubalie dua, ewe Mwenyezi Mungu tukubalie dua. Insha Allah Taala, akipenda Mwenyezi Mungu mtukufu, sanaltaki fi marhalati al-ukhra, tutakutana mara nyingine. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Barakallahu fika. Mwenyezi Mungu akubariki katika hilo. Tayyib, tayyib, mashallah.
Naam. Basi inshallah hiyo ni khutba ya ufunguzi, imeshakwenda kututolea mwanga katika maonyesho yetu. Inshallah baada ya ufunguzi huo wa khutba, sasa nitamleta kwenu Fathia ambaye ni binti mdogo, naye inshallah aje atabaruku kwa upande wa wanafunzi ambao ni wasichana. Inshallah. Haya, njoo na
Ismi Fatihia binti Nuru. Kwa jina Rahmani Rahim. Marabuka, ni nani Mola wako? Allahu Jalla, Mwenyezi Mungu aliyotukuka, jalaluhu, utukufu wake, Rabbi ndiyo Mola wangu, wa huwa wahidu, naye ni mmoja, la sharika la, hana mshirika fi dhatihi, katika dhati yake, wa sifati, na sifa zake, wa afuali, na matendo yake. Ala maabuda bihaki, hapana chendo kwa dafaki, filujudi, patikana, illawa yaliye Mwenyezi Mungu. Wala salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Allahu akbar.
Takbir! Tamannaita an tumsi faqiha munadhira bighairi inaa waljununu fununu. Kaifa tuksabu almala duna mashaqata kamalu falilmu kaifa yakun.
Allah, Allah, Allah.
Ilmu ina herufi tatu: ain, lamu na mim. Baadhi ya watu wa hikma wakisema ile aini ilmu, ile aini ile inasimama badala ya iliyun. Mtu mwenye ilmu vyovyote atakavyokuwa ni lazima atakuwa ni mtu wa daraja ya juu tu, popote atakapokuwa na mahala popote. Kijana kama unaona ni mdogo hivi, mdogo kabisa, lakini ana fasaha nzuri, anazungumza vizuri. Huyu na udogo wake anaweza kaenda sehemu, wewe ambaye huna chochote, ambacho hujahifadhi chochote, huyo akakusaidia kukutoa hiyo sehemu na kupeleka sehemu nyingine, na huduma zote mkapewa kwa sababu yake. Kisha ile lam wakasema ni lutufu. Ilmu ya dini inamjengea mtu upole, anakuwa mpole, anakuwa mtu mwenye kuwa na subra. Hata akiudhiwa zile maudhi zake haziendi mbali, inakuwa ni rahisi sana kufutika zile maudhi zake alizoudhiwa katika moyo wake, sababu ilmu inamjenga kuwa mpole na kuona kwamba hawa hichi walichokifanya lau wangekuwa najua wasingefanya, wamefanya kwa sababu hawajui. Na ndio utaona ulama waliokuwa wengi tasamuhu baina ya wao kwa wao na baina ya watu wengine imekuwa kwao ni sahali sana, kwa sababu ilmu inamjengea mtu upole. Watoto ni kusoma ilmu hata mbele ya wazazi wao wanakuwa pole. Akitumwa nenda sokoni hata mara tatu mara nne, hawezi kusema utaona anakwenda anarudi anakwenda. Na ile mimu inasimama badala ya mulku. Mtu mwenye ilmu itakavyokuwa vyovyote ni mtawala. Ndio pakasemwa taallamu ilma takunu amira. Upangiliwe muda na utaratibu, ziwepo darasa za wamama kila siku, kwa sababu dini yao pia ni ya kila siku, isipokuwa nyakati zile ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezifanya ni udhuru kwao, kwa sababu wamama ndio walezi. Kwa hiyo tutajenga mujtama uliokuwa mzuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki katika haya tuliyozungumza inshallah. Sasa la mwisho, kuna msikiti na kuna darasa hazijafunikwa. Ikhwan, tunasikilizana, kuna msikiti na kuna darasa hazijafanya nini?